Anaonekana mwanaume ameuchapa nyumbani kwake, mara alarm inalia, anaamka na kujiandaa kuanza siku yake. Kwa jinsi alivyo, anaonekana ni mtu mwenye hela sana. Kwa kama sio yeye, basi familia yao ina mlungura mrefu sana. Hata hivyo, sini inayofuata inathibitisha hayo. Anaingia kwenye gari ya kifahari nyeusi yenye dereva, kisha anamwambia twende kwa nyumba ya Emilio. Huyu Emilio naye japo tumfahamu, lakini anaonekana ana maisha sana. Jumba lake ni kali kinoma noma, shamba kubwa sana la zabibu, mpaka dawa inapigwa kwa ndege katika shamba hilo. Wanafika pale, walinzi wanauliza kwamba kwa nini wako hapo. Dereva anamnyoshea bosi, na sababu jamaa wanamjua, basi anaruhusiwa kuingia ndani. Anafika anakutana na Emilio. Emilio mwenyewe anasema jamaa yuko serious sana na biashara. Yaani kwenye msiba wa bosi wake yeye bado anafanya kazi, lakini jamaa anamuonyesha barua kisha anamwambia hii ndio ofa ya mwisho kabisa bosi alitoa, tumalizane na wewe kabla bosi hajakata moto. Kumbe bosi alikuwa anataka vitu fulani ambavyo huyu jamaa kavichukua kinyemela, lakini analalama hapa kwamba kila kitu yeye kakichukua kwa haki. Juu bado mzigo unamwaga dawa ya mizabibu, jamaa huku anamwambia aisee Emilio, usipokubali hiyo ofa utajuta. Emilio anamwambia sitaki. Jamaa kanyanyuka, alafu anamwambia ulidharau watu wangu utalipia. Emilio anamwambia kwanza rudi kwenu tu. Helikopta inapita. Emilio anashangaa, dawa si tulipiga wiki iliyopita? Mzigo ukapita na kwao ukawamwagia dawa. Emilio ananusa hivi, kumbe ni petroli. Nje jamaa wetu anatoka, anawasha laita, anaitupa, inavuta petroli na kuanza kuifuata. Emilio analia tu kwamba shamba lake linakwenda na maji. Jamaa wetu mdo mdo anaondoka, hana wasiwasi, huku nyumba ya jamaa inateketea na vitu vyake vyote alivyokuwa navyo vya thamani. Yes, karibu kwenye hii classic tutakayokuwa tunapita nayo kwenye wiki hizi kadhaa, inaitwa Vicenzo, hadithi ya jamaa ambaye moja ya mabosi anaowafanyia kazi alifariki akimwacha yeye pekee akijua hazina ya tani 15 za dhahabu ilipojificha. For the record, Vicenzo ni mtoto aliyekuwa adopted na jamaa anaitwa Fabio, moja ya madoni wakubwa sana hapo nchini Italy, na kwa sababu hiyo anachukiwa sana na mtoto halisi wa mzee anaitwa Paolo, sababu Paolo ni mtu fulani asiye serious sana na kazi, yani yeye hufanya vitu ili mradi tu. Mimi naitwa Winani, karibu sana kwenye recap hii. Hakikisha tu kuwa karibu na chaneli ili usikose recap hizi kila niziachia hapo. Basi Vicenzo anarejea nyumbani baada ya kummaliza Emilio, hasimu mkubwa sana wa marehemu baba. Anafika kwenye kasri la mzee Fabio Cassano, anatoa heshima zake za mwisho kwa mzee wake aliyompenda sana. Kisha anaenda kukutana na kaka yake anayemlaumu sana kwa nini aende kufanya biashara siku ya kuzikwa mzee. Jamaa anasema mzee ndo alitaka hivi, yani mimi niweze kumfanyia kazi, sasa amri yake ni nani wa kuipinga? Sawa. Hata hivyo mzee alikuwa anakuamini sana wewe kuliko mimi. Vicenzo anamwambia moja ya sheria ya mzee ulikuwa waijua vizuri kabisa kwamba haturuhusiwi kuwadhuru watoto pamoja na wanawake, lakini wewe hata hukujali. Paulo anamwambia sawa, sasa sikia, sababu mimi ndo bosi, kuanzia sasa hivi wabidi kunisikiliza mie tu. Vicenzo anasema kaka, usisahau kwamba heshima unatakiwa uihangaikie, sio kirahisi hivyo tu. Paulo akaona kwamba huyu jamaa amekuwa jau. Usiku akatuma watu waje kumua. Wamefika pale, wamepiga risasi, hakuna mtu. Kumbe jamaa alihisi tu, akatoka pembeni na kuwatia risasi wale jamaa, kisha akakwea pipa kwenda zake Korea. Anampigia Paolo na kumwambia asimsumbue tena wala kumtafuta, sababu mzee ameshafariki na wao hawapatani. Vicenzo anaelekea zake Korea kwa sababu kule kuna tajiri mwingine aliyefahamiana na mzee Fabio, alimpa Vicenzo ili aweze kumshauri sehemu nzuri ya kutunza dhahabu zake, na mzigo ni mrefu sana, karibu tani 15 ambao ni sawa na kama dola za Kimarekani bilioni 1.67. Kwa hela ya Kitanzania ni kama trilioni 4 hivi. Na ubaya ni kwamba wanaojua kuhusu hizo habari ni watu watatu tu, bosi ambaye sasa amefariki, Vicenzo na jamaa anaitwa Cho ambaye yeye ndo alishikiliziwa jengo. Huku Korea kuna huyu dada ni mwanasheria anayesimamia kampuni moja inaitwa Babel Pharmaceuticals iliyofanya majaribio ya dawa kwa watu, ambapo mwisho wa siku ikawaletea madhara, alafu kampuni inawaruka. Kwa hiyo huyu dada Hong Chayong yuko hapo kumpiga hongo shahidi ili jamaa asiseme lolote, maana jamaa alitaka kusema ukweli mbele ya mahakama inayosikiza kesi hiyo ya Babel. Alafu ubaya, aliyekuwa akitetea watu hao ni mzee wake kabisa, na huyu mwanadada anaitwa mzee Hong. Hivyo siku ya mahakama imefika, mzee kajipanga vizuri, anajua kabisa dogo anaenda kusema ukweli na lazima atasikizwa, maana yeye alihusika moja kwa moja. Maajabu, anafika mule, dogo kashapigwa hela, anagoma kukiri madhara yoyote kwake, na kwa namna hiyo basi hakimu anaamua kusimamisha kesi tena. Nje mzee anaambia mwanae alivyo disappointed kwake kwa sababu ya kufanya kazi na kampuni ya Usang inayotetea makampuni yanayolaghai watu kwa ajili ya maslahi yao. Lakini Chayong anamwomba mzee aachane na hiyo kesi, yeye atamtunza tu. Mzee anagoma. Vicenzo naye anafika zake airport, mwenyeji wake hayupo na jamaa ameondoka Korea tangu ana miaka 8, hivyo hajui lolote. Ghafla dereva mmoja akamwahi na kumshawishi atumie gari yake kusafiri nayo. Jamaa akaona haina tabu, akapanda gari. Ukiangalia pia gari imenyoka sana, lazima atakuwa ni dereva ambaye anajielewa. Yuko ndani kajamaa kana mdomo mdomo sana. Vicenzo akaishia kusema tu kwamba anataka ukimya. Mara kwenye redio eti anatafuta mtu anayewachukua watu airport kama dereva.
Anawapiga dawa kwenye maji kisha anawaibia, lakini muda huo jamaa kashapiga hayo maji mapema sana, kwa kaanza kulewa kisha akasinzia. Huku Chayong anapongezwa na kampuni yake kwa kufanya vizuri mahakamani kwenye kesi, na kisha wanampiga mpunga wa kutosha kama shukrani, na wanamwambia atumie kwa jambo lolote ile ambalo analitaka yeye. Huku Vicenzo jamaa anamweka chini, kalewa balaa, haelewi lolote, somba hela zake, somba saa, alafu anashangaa huyu jamaa atakuwa tajiri sana, mbona kila kitu chake kiko unyama mpaka yani ananukia, atakuwa anatumia marashi mazuri sana. Anashtuka kidogo, wanamtia teke, anakuja kuamka baadaye yuko mwenyewe kaachwa, wamempa kiasi kidogo tu cha fedha, wamemwekea kidoleni. Jamaa alianza kujilaumu, imekuwaje tena, mambo gani haya? Anafika kituo cha basi, analaumu tu, anaitukana nchi, watu wanamkwepa, wanahisi kichaa huyu jamaa. Anapanda basi, wanamuogopa bado, ndo mama mmoja kumpa tishu ajifute akae sawa, maana amechafuka chafuka kama vile ametoka mtaroni. Akafika zake Geumga Plaza, anajiambia hapa mchawi ni kulivunja tu, alafu kuondoka na mali niende zangu kustaafu huko Malta. Ndio yaonesha sasa flashback ya ilikuwaje mpaka kufika hapo. Huyu jamaa alikonektiwa na Fabio kwa rafiki yake mwingine mwenye dhahabu za magendo, ili basi Vicenzo ashauri pa kuficha. Jamaa akasema hapo mchawi ni kujenga jengo moja tu, kisha kiwepo chumba unachojua kabisa kwamba wewe kina dhahabu, kisha namna ya kufungua hiyo ya face recognition, na usimwambie mtu yoyote, hata watu wako wa karibu nao pia wasijue, maana wanaweza kukuzunguka. Sasa jamaa kakata moto, mzee Fabio naye katangulia, hivyo jamaa anataka azichukue alafu aishi maisha yake. Akiwa pale anakutana na Mr. Cho, anamkaribisha jamaa mmoja mpangaji akaona, kisha akafikisha taarifa kwa watu wengine, anamwambia nahisi jamaa anataka kununua jengo, nimemwona jamaa fulani hivi nje, ila mazungumzo yao ni kama sijaelewa. Mzee Hong ambaye naye ana ofisi pale anaambia basi waambie na wengine tujiandae kumfanyia matimbwili. Huku jamaa akapelekwa ndani basi alipoandaliwa kupumzika. Kufika tu kuna mabigiji kwenye eneo moja la karibu na chumba chake, alafu akaigusa kwa bahati mbaya. Mwenye jengo naye akaishia kuchoka tu, kisha akaanza kumtembeza kwa watu wa kwenye jengo lile. Sasa wale watu tayari wana taarifa kwamba kuna mtu atakuja, kwa hiyo hakikisheni anahisi kwamba kuna matimbwili humu ndani. Mr. Cho anamtembeza, anamwambia tuna mwanasheria anaitwa Hong Yuchan, ni mkorofi kidogo, alafu tuna Tak Hong Sik, yeye ni dobi. Kuna jamaa anaitwa Toto, yeye ni mmiliki wa mgahawa wa Kiitaliano. Larry Kang, yeye ana dance studio na wengine wengine wanao wako humu ndani. Lakini jamaa akawa anashangaa wote wakishatambulishwa tu wanamwekea ishara kama za kumtisha. Akawa anawaza hawa watu wana shida gani kwani? Jamaa akaamua mwisho aende zake kwenye safe room ambayo ina mazaga yote atakayo. Jamaa anamwambia huko mpaka tuombe ruhusa. Ruhusa ya nini sasa? Ah, unajua huko wanakaa watu wanaomwamini Buddha. Jamaa yuko pale anawaza, yaani monko ungejua kwamba umekaa sehemu ambako chini kuna tani ya dhahabu ungekaa kwa heshima sana. Basi baada ya Vicenzo kumaliza kutembezwa, akapeleka nguo yake kwa dobi ifanyiwe usafi. Anamwambia naomba uizingatie sana, hii ni vintage. Jamaa anamwambia vintage wapi? Mbona sijaiona hii kampuni bwana? Basi hamna shida, nahitaji hiyo nguo kesho. Ah, kesho haiwezekani. Mara nje anaona watu wanamtazama, haelewi kwa nini. Anatoka nje, mzee Hong anamuongelesha na kumpa business card yake. Jamaa anasema wow, nimefurahi sana kukufahamu. I say, mimi naitwa Vicenzo Cassano. Eh, nani? Vicenzo Cassano. Ah, Casanova, hapo sawa. Jamaa na michoko yake akawacha tu hivyo hivyo hata kurekebisha jina lake. Jamaa anamwambia hilo jina mbona kama sio la Kikorea sana. Anaambia ndio, hili jina ni la Kiitalia. Wale wapangaji wanamwambia ah, kama ni hivyo basi jamaa wetu mtaendana naye sana, anaitwa Toto, yeye alisoma mapishi huko Italy mpaka anajua kukiongea kabisa. Vicenzo anampiga maswali mawili matatu, jamaa anasema alisoma mapishi Ufizi. Basi Vicenzo anaambia nitakuja kula basi nikiona kama kule chakula kipo hadhi ya Kiitali. Jamaa anaambia karibu, lakini anatetemeka balaa. Kisha wengine wakaanza kumuuliza kama yeye ni wakili wa Mr. Cho na labda wanataka kuuza jengo. Jamaa anasema hapana, mimi ni advisor wake tu na hamna nyingine zaidi ya hapo. Jamaa anaingia kuoga, maji hayatoki. Yeye kashajipiga sabuni hapo tayari, mara akatoka, alafu ni ya baridi balaa. Weka upande wa pili ni ya moto kuzidi, mara yanatoka yanakata, yanatoka yanakata. Akaamua aishi nayo hivyo hivyo tu, kisha akauchapa zake baada ya siku ndefu. Kesho yake asubuhi watu wameanza siku fresh, mara mgawani Vicenzo akaingia akaoda chakula moja ya Kiitali. Jamaa si anasema kasoma Italy, basi alete mzigo uweze kutestiwa. Jamaa anakula chakula ni kibaya balaa, mpaka ikabidi ateme chakula kile. Alafu anamwambia jamaa wangu, Ufizi ni duka la sanaa, sio chuo cha mapishi. Huyo jamaa muongo sana. Baadaye Vicenzo anakutana na mshikaji kutoka kampuni ya Babeli, wanataka kununua jengo hilo. Vicenzo anaambia si tushaambia kwamba huu mjengo hauondoki. Jamaa anaambia kama ndo hivyo, Kuanzia sasa hatuwachukulia poa, maana uzalendo umewashinda. Vicenzo anamwambia kaka, tulikotoka hatuleti vitisho vya kijinga kama vyako. Upande wa pili wapangaji wakawa sehemu moja waongee mustakabali wa maisha ya mbeleni, na bwana Cho pamoja na Vicenzo wakaja kuambia hawana mpango wa kuuza jengo, sema wanataka tu kulijenga upya, wakimaliza watawapa maeneo yao vizuri tu. Sasa vidada fulani pale vikawa vishaanza kumpenda jamaa, kwa hiyo vikakubali tu hivyo hivyo. Mungu naye akakubali, ikabidi wengine basi nao waunge tu hivyo hivyo, maana hawana cha kusema. Mzee Hong baada ya hapo akamwita, anaambia kijana, ukituchezea michezo hapa tutakufanya kitu kibaya sana, maana watu kama nyie tunawajua sana, hela ni kitu kikubwa sana kwenu, ikishakuwa nzuri tu mtakubali dili, si ndio? Vicenzo anamwambia hapana mzee, alafu hata hivyo mimi na wewe tutafanya kazi moja, kwani hujui kwamba tupo kwa ajili ya watu. Usiku Mr. Cho karudi kwake kakuta familia yake imebananishwa ili aweze kusaini kuuza jengo. Ikabidi tu mwanaume afanye hivyo, maana hana namna na jamaa wanaweza uwa familia yake. Vicenzo kaingia kuchukua suti yake kwa dobi, anakuta mikono imekatwa, alafu jamaa anamdanganya, anamwambia kama mguu wako ungekuwa kweli ni uji usingesinyaa hivyo. Vicenzo anakasirika sana, jamaa anamwambia waweza anza trendi mpya rafiki yangu, huwezi jua, unaweza kushangaa ikaenda. Mara wakasikia mtu anatangaza kwamba kuna jambo muhimu, watoke nje. Mzee Dobi anatoka, kisha Vicenzo anapigiwa simu na Cho, alafu Cho anamuomba msamaha sana, kisha anamwambia anakuja, lakini hapo hapo anapata ajali kwa bahati mbaya. Upande mwingine mzee Cho alikuwa akigombana na mwanae, ghafla Lari anaingia anasema kuna jambo huko nje. Wanatoka wanakuta jamaa wa Babel anamwambia jengo ni lao sasa, kwa hiyo maelekezo yanatoka kwao na sio kwa Mr. Cho kama mwanzo. Mwanamama mmoja anasema nilijua tu, ilibidi tusimwamini yule mpuzi.
나 이럴 줄 알았어, 씨. 어? 이럴 거.
Lari mara anatoka, mstutisha wazee, anazuiwa lakini haelewi. Ah, wewe ndo mgumu si ndio? Hamwezi kufanya hivyo bwana. Jamaa anataka kumpiga kijana anaanguka. Anaamka, mkuu, mimi nilikuwa nasema tu kwamba msizuie njia ya kwenda chooni, mtu anataka kujikojolea je?
참.
Bosi alicheka sana, da jamaa.
나
Mimi najua sijui una nini aisee. Ha jamaa, tumpishe, tutaki mtu aweze kujikojolea bana. Unajua sisi ni watu wazima na ni mtu mzima, kwa hiyo haituonyesha picha nzuri. Hebu mpishe basi aweze kwenda. Basi mzee Hong anawaambia wazee, hii sio sawa mnavyofanya. Jamaa akamsukuma, Cha Hong akakasirika, anaambia wewe, huyu ni mzee wangu, usimguse utakavyo. Alafu huyo Babel ni mteja wangu sana tu. Mnachofanya hapa ni makosa yani. Jamaa akamsukuma, dada anamwambia wewe, niguse tena uone ambavyo hutopata watoto. Ghafla akaja Vicenzo akachukua tepu ya Dobi. Jamaa anamwambia na wewe unataka kwenda chooni? Ah, tumpishe jamani. Jamaa anamwambia hili jengo ni la Mr. Cho, mimi ndiye ambaye namwakilisha. Jamaa mmoja akataka kumwasha Vicenzo, akamkamata mkono akamkunja na kumweka chini. Bosi akamfuata, anataka kuongea naye, akampiga ngumi ya pua. Vicenzo akambana na kumning'iniza dirishani. Vicenzo anamwambia mkinifuata tu namwachia. Bosi ndio kuwaelekeza wasisogee. Jamaa anamwambia sikia rafiki yangu, hili jengo Babeli aliwahusu, hili jengo ni la Mr. Cho, na juu ya hapo hili jengo ni langu. Sema akaongea Kiitaliano na episode ya kwanza ikawa inaishia hapo. Kitakachofuata ni nini? Je, mzee ataachiwa au watafanya makubaliano ili jengo liweze kubaki? Asante sana, mimi naitwa Winani, kwa heri.